Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darsa kwa kila pale nitakapoiposti. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi. Inshallah khairi. Leo nitakusomesha tafsiri ya ndoto hii. Ikiwa umeota ndoto hii ndugu yangu Muislamu, basi na tafsiri yake ni hii nitakayokupa. Katika somo lililopita nimetafsiri ndoto nyingi sana na nimetafsiri baadhi ya mambo mengi sana na nimesomesha tiba. Kwa nikawa nachanganya baadhi ya vitu ili watu wapate faida nyingi sana. Hii ni channel pendwa, ni channel ambayo inaleta madini ya kutosha, inaleta vitu vizuri sana na inshallah mtazidi kupata vitu vizuri hapo baadaye. Anasema waman raa kaannahu yusalli ala jambihi maridha fa inna, anasema fa in raa kaannahu yusalli rakiban asabahu khawfan shadida. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yusalli ala jambihi, kama vile anaswali akiwa amelala ubavu wake wa kulia. Ukiota ndoto kwamba umeswali, kwamba unaswali huku umelala ubavu wa kulia, basi maana yake fa innahu maridha, mtu huyo ataumwa. Narudia, fa in raa, ikiwa mtu kaota ndoto kaannahu yusalli ala jambihi alayman, ukiota ndoto kwamba unaswali huku umelala ubavu wako wa kulia kama hivi, basi fa innahu maridha, hakika mtu huyo ataumwa. Kwa ndoto hii ukiota, basi tambua kwamba wewe utakuwa mgonjwa, utaumwa maradhi makubwa sana katika ulimwengu. Tuko pamoja? Lakini pia akasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yusalli rakiban, kama vile anaswali juu ya kipando. Ukiota ndoto kama unaswali juu ya kipando, basi asabahu khawfun shadida, mtu huyo atapata hofu kubwa sana. Kwa ukiota ndoto kama unaswali huku umelalia ubavu wa kulia, basi maana yake utaumwa. Na ukiota ndoto kama uko juu ya kipando, fa innahu asaban khawfan shadida, mtu huyo atapata hofu kubwa sana, mwili utakuwa unampiga, moyo utakuwa unampiga, atakuwa na hofu kubwa sana, lakini hatopata mafanikio katika maisha yake. Sasa ili uepukane na ndoto mbaya kama hizi, tafuta mtu akufanyie dua, akufanyie visomo ili uepukane na ndoto kama hizi. Na sisi hapa ofisini kwetu tunafanya visomo, na Mwenyezi Mungu akikufanyia wepesi kupata klipu hii, basi njoo ufanywe dua ili uepukane na ndoto kama hizo, utumie na dawa. Dawa zipo na visomo vipo na dua zipo. Au unaweza kumtafuta shekhe hata hapo mtani kwako alipo, mwambie shekhe, nifanyie visomo kwa sababu naota mandoto mabaya kila siku, naota ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya kila siku, nifanyie visomo. Basi mashekhe wako wengi na walimu wako wengi wanaojua tiba, watakufanya visomo. Lakini ukihitaji nikufanyie mimi, namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitakufanyia kisomo na tiba, utaepukana na ndoto hizi mbaya ambazo zinakuletea vitisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi ifanyie kazi. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, na Allah atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.